Yamkini umekuwa ukisikia neno utakatishaji wa fedha katika sehemu mbalimbali, na yamkini umekuwa ukijiuliza utakatishaji wa fedha ni kitu gani? Wengi tumekuwa tunasikia neno utakatishaji wa fedha, tunasikia fulani katakatisha fedha, na tunajenga fikra mbalimbali juu ya neno hili utakatishaji wa fedha. Leo tunakwenda kutambua, kujua, je, huu utakatishaji wa fedha ni kitu gani? Baki wako subscribe ili uendelee kupata elimu hizi ambazo unazipata kupitia Duga TV. Twende pamoja mpaka mwisho wa makala hii na utakuwa umepata kitu kitakachobadilisha mtazamo wako na ufahamu wako juu ya utakatishaji wa fedha. Utakatishaji wa fedha ni mchakato wa kubadilisha fedha ambazo zimepatikana kwa njia haramu ili zionekane zimepatikana kihalali. Mchakato huu kawaida unajumuisha hatua tatu: uwekaji, placement, kuingiza fedha haramu katika mfumo wa kifedha kama kuweka fedha hizo kwenye benki; kupangilia, layering, kugushi au kuficha chanzo cha fedha hizo kupitia mfululizo wa miamala tata ili kuficha asili yake; kuzitumia, integration, kurejesha fedha hizo kwenye uchumi rasmi kwa njia ambayo zinachukuliwa kuwa ni halali kama kununua mali au biashara. Lengo la utakatishaji fedha ni kuzuia mamlaka za kisheria na kodi kugundua fedha hizo haramu na kuwafuatilia wahusika. Utakatishaji fedha unafanyika kupitia mbinu na hatua mbalimbali ambazo zinaweza kujumuisha yafuatayo. Katika uwekaji, placement. Hii ni kuweka fedha haramu katika akaunti za benki, kugawa kiasi kikubwa cha fedha kwenye sehemu mbalimbali ili kuepuka kutiliwa shaka. Mtu amekuwa mgeni rasmi sehemu fulani na anatoa kiasi kikubwa cha fedha kama mgao wa kufanikisha kitu fulani, lakini kumbe nyuma ya kile anachokifanya ni utakatishaji wa fedha. Kununua mali kama magari, vito au kazi za sanaa kwa kutumia fedha taslimu. Kununua magari, vito au kazi za sanaa kwa kutumia fedha taslimu. Namba 2, kupangilia, layering. Hii inafanyikaje? Kufanya miamala tata kama vile kuhamisha fedha kati ya akaunti nyingi za benki ikiwa ni pamoja na akaunti za kimataifa. Kuunda kampuni za kivuli au biashara bandia ili kufanya miamala nyingi na kuficha chanzo cha fedha. Kutumia huduma za kifedha za kimataifa kama vile akaunti za offshore. Namba 3, kuzitumia, integration. Hapa kununua mali isiyohamishika kama nyumba au majengo ya biashara kwa kutumia fedha ambazo tayari zimepangwa. Unaona sehemu mbalimbali majumba ya kifahari yanajengwa, majumba ya kifahari yananunuliwa na hakuna mtu anayekaa. Unajiuliza, huyu mtu amenunua nyumba hii ili aifanyie nini? Kama ana nyumba nyingine, kwa nini amenunua nyumba nyingine ya kifahari na haitumii, ameweka tu mlinzi? Utakatishaji wa fedha. Kuwekeza katika biashara halali ili kuzifanya fedha zionekane kama faida halali. Kulipa deni la biashara au kutoa mikopo kwa kutumia fedha ambazo tayari zimepangwa. Mbinu zote zinakusudia kuficha chanzo cha fedha na kuwafanya wahusika waonekane kama wanatumia fedha halali. Je, ni njia zipi zinaweza kutumika kuzuia utakatishaji wa fedha? Kuzuia utakatishaji wa fedha kunahitaji hatua na sera mbalimbali ambazo zinaweza kujumuisha: moja, kuweka sheria na kanuni kali. Kuanzisha na kutekeleza sheria kali dhidi ya utakatishaji fedha. Kuimarisha taasisi za udhibiti kama mamlaka za kifedha na vitengo vya ufuatiliaji wa miamala. Namba 2, kujua wateja. Mashirika ya kifedha yanapaswa kuwa na taratibu madhubuti za kujua wateja wao, KYC, Know Your Customer, ili kuthibitisha utambulisho wa wateja na asili ya fedha zao. Kufuatilia kwa makini miamala yote ya kifedha Hasa ile ya kiasi kikubwa au isiyo ya kawaida. Namba tatu, kuripoti miamala ya shaka. Mashirika ya kifedha yanapaswa kuripoti miamala yote inayoshukiwa kuwa ya utakatishaji fedha kwa mamlaka husika. Kuanzisha vitengo maalum vya ufuatiliaji wa miamala, Financial Intelligence Unit, kwa ajili ya kuchambua na kuchunguza ripoti. Namba nne, kuhamasisha na kufundisha. Kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa mashirika ya kifedha kuhusu mbinu za utakatishaji fedha na jinsi ya kuzigundua. Kuendesha kampeni za uhamasishaji kwa umma kuhusu athari za utakatishaji fedha na umuhimu wa kuripoti shughuli za kutiliwa shaka. Namba tano, ushirikiano wa kimataifa. Kushirikiana na nchi nyingine katika kubadilishana taarifa na kuchukua hatua za pamoja dhidi ya utakatishaji fedha. Kujiunga na mashirika ya kimataifa yanayopambana na utakatishaji fedha kama Financial Action Task Force FATF. Teknolojia na mifumo ya ufuatiliaji. Namba sita ni teknolojia na mifumo ya ufuatiliaji. Kutumia teknolojia za kisasa na mifumo ya ufuatiliaji wa miamala ya kifedha ili kubaini shughuli za kutiliwa shaka. Kuanzisha mifumo ya udhibiti wa ndani katika taasisi za kifedha kwa ajili ya kufuatilia na kuchunguza mamlaka ya wateja. Kwa ajili ya kufuatilia na kuchunguza miamala ya wateja. Utakatishaji fedha ni uhalifu wa kifedha wenye athari kubwa kwa uchumi wa jamii. Unachangia kuimarisha shughuli za uhalifu kama biashara ya madawa ya kulevya, ugaidi na ufisadi. Ili kupambana na utakatishaji fedha, ni muhimu kuwa na sheria kali, mifumo madhubuti ya udhibiti na ushirikiano wa kimataifa. Mashirika ya kifedha yanapaswa kuwa na taratibu za kujua wateja wao na kuripoti miamala ya kutiliwa shaka. Kwa pamoja, hatua hizi zinaweza kusaidia kupunguza na kudhibiti utakatishaji fedha na kuimarisha uwazi na uadilifu katika mifumo ya kifedha. Hii ni Duga TV, mahali pekee ambako elimu inakuja kwa namna utakayopenda na namna itakayokusaidia kuelewa zaidi kwa mapana na marefu. Baki kwa kusubscribe.